Serikali pamoja na mashirika mbalimbali yanayoshughulikia athari za majanga nchini yametakiwa kuweka changamoto ya msongo wa mawazo kama mojawapo ya miswada ambayo inapaswa kutolewa kwa waathiriwa wa majanga. Wakazi ambao waliathirika na kiangazi cha mwaka jana na kupoteza maelfu ya mifugo wanasema japo kumekuwepo na juhudi za kuwasaidia kwa kuwapa misaada mbalimbali, suala la msongo wa mawazo miongoni mwao limekuwa likipuuzwa na hivyo kusababisha wengi wao kutatizika zaidi.
Nyumbani kwa Esther Naini, mkazi wa eneo la Imbirikani, Kajiado Kusini, tulimkuta akiwafungulia ndama hao wachache kuwapeleka malishoni. Mapema mwaka jana zizi hili lilikuwa makao ya ng'ombe zaidi ya 270, lakini makali ya ukame yalifyonza mifugo wote, familia hii ikiachwa na ng'ombe watano pekee.
Wakati ng'ombe imekufa, tumepitia hali ngumu sana. Tunataka kula mavazi na hatuna chochote juu ng'ombe imekufa. Tumekaa kuombaomba, kuteseka, tunatuona sura si yetu juu tumebadilika sura, tunastuka.
Esther ni mmoja kati ya wafugaji wengi waliopoteza zaidi ya mifugo milioni 1 hapa Kajiado, na licha ya kuwepo kwa janga hilo, wafugaji hao hawakupata fursa ya kupokea ushauri na saa, wengi wao wakitumbukia kwenye bahari ya msongo wa mawazo.
Iko wengine wetu ambayo tunafahamu ya area hii ambayo imekuwa wagonjwa wamama na wasee,
Na imechangia sana katika mental health. Vijana wameweza kazi zimekuwa hazipatikani, vijana wameweza kuingia katika uraibu wa madawa ya kulevya.
Inaelekea mwaka mmoja baada ya kuisha kwa janga hilo la ukame, lakini hadi sasa familia nyingi bado zinapambana na hali ngumu ya maisha.
yaani watoto kwa jumla inaacha shule, lakini sana sana wasichana 70% inaenda wapi? Inatoka shuleni kabisa, inaolewa, wengine inaenda tu na njia zingine.
The moment wakikosa tu karo ya shule, msichana anatoka shuleni, anakuja anakaa nyumbani, baba anamkeketa, then anapeana kwa mzee ndio apate ng'ombe ipatikane, ile tu ng'ombe ambayo tunaweza sema hata sisi tunaonekana juu ya ule msichana wetu ambayo tumemuuza.
Hata hivyo, shirika moja linalofanya utafiti kuhusu uhusiano wa msongo wa mawazo, utoshelevu wa chakula na mabadiliko ya tabia nchi lilitoa fursa kwa wakazi wa Imbirikani kueleza namna msongo wa mawazo umewaathiri, ikibainika kuwa wakazi wengi wamekuwa wakiumia ndani kwa ndani bila kushauriwa.
There's anxiety, there's depression, there is hypertension, we have diseases sprouting, we have suicide, cases of suicide in some of these communities because they cannot hold on to the situation. A family loses over 300 herds of cattle and there's nobody around to speak to them.
There is a gap that has been identified. Most of the responses look at the physical aspects of the human being, but it is the human right of every individual to have quality health, and there is no health without mental health.
Utafiti huo ambao unafadhiliwa na serikali ya Canada unaendelezwa pia katika mataifa ya Uganda na Ethiopia kwa lengo la kutafuta namna waathiriwa wa majanga mbalimbali wanapaswa kusaidiwa. Kiangazi cha muda mrefu ambacho kilitamatika mwaka uliopita kimesababisha jamii hii ya Kajiado kubadilisha mtindo wa maisha. Hata hivyo, serikali imetakiwa kuweka mikakati ya kupiga jeki jamii hii ili warejelee hali yao ya kawaida. Robert Masai, runinga ya Citizen, Imbirikani, Kajiado Kusini.